Tetesi zilizopo na hili linaendelea kushabiishwa ndani ya dirisha dogo la usajili ambapo tayari chokochoko zimeshaanza kuonekana. Inasadikika kwamba Yusuph Kagoma yupo ndani ya majeraha na bado yupo ndani ya uzi wekundu wa Msimbazi, ila nikwambie tu na nikufahamisha kwamba majeraha yake tayari yameshaweza kukaa sawa na amepona, ila kuna mgogoro bado unazidi kuendelea kwa sababu ile ishu ambayo ilikuwa inawafanya klabu ya Yanga na klabu ya Simba waweze kugombana kisa Yusuph Kagoma, bado vita iko pale pale, na huenda kwa awamu hii ndani ya dirisha dogo watu wanatabiri kwa Yusuph Kagoma kuweza kuwasaliti klabu ya Simba. Ndio maana mpaka sasa hivi ameonekana pia hata mwenyewe Yusuph Kagoma hana ile morali ya kuweza kuchezea klabu ya Simba wala ule moto ambao alikuwa anautegemea kuweza kupata na kuweza kuonyesha ndani ya klabu ya Simba. Hivyo imekuwa ni wazi na dhahiri shaili kwamba mwamba anataka kuweza kuitumikia klabu ya wananchi, na hii ni tetesi, ila inawezekana ndani ya dirisha dogo la usajili ambapo tayari watu wameshaanza kufanya mazungumzo na tayari kumeshaanza kutokea baadhi ya vikao kwa lengo la kutaka kumrudisha Yusuph Kagoma ndani ya kikosi cha wananchi, na ili mradi tu kama ni kukomoana na klabu ya Simba, hapo ndo itajulikana kama Yusuph Kagoma amewasaliti klabu ya Simba ama ilikuwa ni maamuzi tokea zamani, kama vile ambavyo watu walikuwa wanajua kabisa kwamba Yusuph Kagoma atatua ndani ya klabu ya wananchi. Yote yanawezekana kwa hizi klabu mbili, imekuwa ni kawaida kwa wao kuweza kuibiana wachezaji na kuletiana figisu ili mradi waweze kupokonyana baadhi ya wachezaji muhimu ambao wamekuwa wakifanya vizuri ndani ya ligi ya ndani. Cha msingi tukutane kwenye comment.